Hapa hamtaki tena. Ile ndio kweli. Juu Mungu akujibie, inabidi ukuwe nafasi. Inabidi utulie. Mungu akiangalia huko mtu wa kuhangaika hangaika, mtu wa kuzurura, baraka zingine hautazifikia. Inabidi uikale fasi moja, jiambie hapa ndio kwenye niko. Na sitatoka hapa mpaka saa yenye Mungu atanitendea. Ukuwe na adresi, kama tukikutafuta ukuwe pale. Roho Mtakatifu akishuka akukute pale. Parapanda ikilia akukute pale. Huko saa Mungu anatumaka malaika akie kujibia. Na anafika hapa anaangalia pale kukiti yako hauko. Kumbe ndio siku ulijiambia leo nenda pima moto ya pale chini. Sasa malaika anafika mkanisa anakuta kiti yako iko wazi. Anarudia anaambia Mungu, pale kwenye ulinituma nilikuta ule mtu haiko kwa address yake. Mungu anamwambia wewe uipatie tu mwenye utakuta pale, paske baraka hazirudi yake. Ndio unajikuta mwenye alikuya jana paske iko na msimamo anakula baraka yako wewe mwenye uliomba venta kwa ile fasi. Kumbe ujifunze sana kukuwa nafasi moja. Ujifunze sana kutulia pale kwenye huko. Ikuwe fasi yako ya kungoya Mungu atende mema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukifanya vile, Mungu atabadilisha historia ya maisha yako kwa dakika fupi. Haitakawia tena paske uko stable. Akikutafuta na kuona pale. Akitafuta ita liste ya presence anakuta jina yako iko toujours pale. Usikuwe Mkristo wa delestage. Na Mungu akiona vile kukutendea haitakula wakati mingi. Kule nyuma Bwana Yesu asifiwe. Na huko mbele Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili yenye itafanya Mungu abadilishe historia ya mtu haraka ni utayari wa moyo. Ambia jirani yako utayari wa moyo. Pale kwa utayari ya moyo nitaongelea vitu mbili. Na kitu ya kwanza, juu Mungu akubariki, ifo ajiasire kama roho yako iko tayari kupokea baraka. Juu Mungu akupatie nyumba, ifo akuwe siri kama ukikuwa na nyumba haitakuwa sinonime ya kuonea wenye habayakuwa na nyumba. Juu Mungu akupatie ndoa, ifo ajiasire kama ile ndoa haitakuwa njia ya maanguko kwako. Sasa watu mingi wenye mahitaji yao yajibiliwa na Mungu hata changer maisha yao tanke roho zao haziyakuwa tayari. Nipatie amen na niongee na Mungu. Huko mahitaji yengine yenye hayajibiliwa pour le moment, c'est parce que Mungu anajua akikujibia hautaonekanaka tena mkanisa. Huko watu wenye biko hapa tunazania wanapenda Mungu, kumbe hapana, njoo franga. Leo angelikuwa na franga angelienda sehemu nyingine na hangelionekana hapa kwa kanisa. Sasa Mungu akiona roho yako iko vile, anafunga milango ya baraka na milango ya pesa. Njoo utaomba santa mpaka Yesu anarudia ukingaliki mpaka vile vile, Rabi ne change pas. Mungu anajua nikikupa utanikimbia. Mungu anajua nikifungula tu kama mlango ka kidogo hatutakuonaka tena kukanisa. Sasa Mungu anabloke mahitaji yako isijibiwe. Sasa pale kama Mungu anabloke, Mungu ndio anafunga wala wewe ndio unafunga. Kumbe Mungu mbele ya kubariki anaangalia roho yako, anasema huyu nikimupa na mimi nampoteza. Huko mtu mwenye Mungu akipatia tu gari leo na hata lalamu nyuma. Huko mtu mwenye Mungu akipatia franga tu saizi tuko naongea hapa, anaoa bibi saba. Huko mtu mwingine akipata tu ndoa saa hii na hata imba tena. Na kuko mama mmoja nilipata experience wakati mmoja hivi muhuduma. Mama mmoja alikuja hapa akaniambia, baba, mie bwanangu aliendaka kupori. Na kule kupori kwenye aliendaka inakuwa 3 ans hii harudie. Na nishasikia kama alishaoa, nashazala watoto wawili. Sasa nilisikia kwa radio mko mnaimba, mnaomba na mnatabiri, nikajiambia nikikuya hapa na mimi ndafanyikiwa. Tukaanza makazi ya maombi, Mungu si mzalimu, bwanake akarudia. Na wakati bwana anarudia akamwambia, bibi yangu nisamee. Shetani ndio aliniiba sana na sitaendaka tena kule. Mimi nabakia hapa tuishi na wewe. Bibi akakuya akashuhudia. Kisha après masiku nikakuwa naona haonekani muibada. Et pourtant alikuwa anakuya kila siku. Anaikala pale kumwisho pale kwa mama Adasa anaikala. Nikakuwa naanza angalia pale nakuta kuko wazi. Nikipiga piga macho muibada simuoni. Siku moja nikamwandikia message nikamwambia, mbona huonekane? Hakujibia. Turi ya pili, ya tatu, ya nne. Samedi moja mimi namwandikia message magharibi namwambia usikose ibada ya kesho siku ya Mungu. Iko sa akajiambia trop c'est trop, acha tu leo nimwambie sasa kweli. Ndio akaniandikia.
Akaanza, pardon sana baba, message yake hii, usiniandikiake tena. Bwana wangu akiona message ya ile maganiza yenu iko anachukia, usiniletee problème baba, usiniandikiake. Nikaangalia ilikuwa ya kwanza nikutanane na vya vile muhuduma, lakini Mungu alikuwa ananifundisha kitu. Huko mtu mwenye tunaonaka kukanisa c'est parce que akingaliki na mahitaji, lakini zikijibiliwa hautamuonaka tena. Huko mwenye anaikala hapa haiko jua anapenda Mungu, mejua alikia tafuta ndoa, akipata ndoa na hamtamuonaka tena. Huko mwenye hapa haiko juu anakia tengeneza safari yake ya mbinguni, lakini alikia tu hapa juu Mungu amsaidie amalize ile chantier yeko wita haijengewe na sai na yala anakimbia. Lakini mimi najua we mwenye uliingia leo, hata Mungu akikujibia ubakie mwaminifu. Nilikuwa nasema Mungu akikujibia ubakie mwaminifu. Batu tu ndio wanajikorogaka. Mungu anaweza kupatia ndoa lakini hayakupatia mtoto. Sasa ukirizika na ndoa tu sio unakosa mtoto utakimbilia kwa nani? Anaweza kupatia mtoto na hayakupatia nyumba. Sasa ukimkimbia jua alikupa mtoto, sio unatafuta tafuta nyumba utaenda ilomba nani? Kumbe tuko na besoin ya Mungu kila siku. Ajibia asipojibia tuko na besoin yake kila siku. Hata akitenda na wala asipotenda, uko nabakia tu pale unajiambia mi roho yangu haiko juu tu alinipa ndio nampenda. Lakini siku alinipa na siku hakunipa niko mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ujiambie mweye, useme Mungu. Rudilia nyuma yangu, sema Mungu. Hii ni agano. Ukijikuta hautaifanya kwa uhakika, uache usiiseme. Sema Mungu, hata ukinibariki nitakutumikia. Huko mwenye haiko nasema kule paske yeye anajua akipata tu franka na anakimbia. Huko mwenye yeye alimwambia kitu kwa tunajua, Pastor Mr. Rutilia pale juu nilikia yangu tu hapa, Mungu anisaidie safari yangu ya Bulega nikie na oro na sitakiaomba tena. Lakini Mkristo wa kweli, hata Mungu akikubariki ujifunze kuvumilia zile baraka. Na wengine wanajikorogaka ijapokuwa Mungu hayawafikisha kunivo yenye alipaswa wafikisha. Mungu anakupatia tu kakilaka ukue wa kuchunga mlango fasi utapokea $250, unaoa bibi wa saba. Kumbe Mungu alikuwa anakutia pale, anajua uanzie pale kubuzamu, siku moja utakuwa directeur. Sasa Mungu anajiuliza huyu buzamu inalewesha. Nikimfanya sasa directeur, maana yake vitu inaharibika. Njoo mtakuta watu wengine maisha yao iko mpaka vile haibadiliki. Mungu anajua habiko tayari, roho zao haziko tayari. Lakini wewe mwenyewe uko unanisikiliza, uambie Mungu, hata ukinibariki, hata ukiniinua, hata ukinitendea vitu vya ajabu, sitakukimbia, sitakusaliti, nabakia kwa miguu yako kila siku ya maisha yangu. Hata ukinipa, mimi sitakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu mwingine mwenye aseme amena kule nyuma, lakini hata useme Bwana Yesu atasifiwa tu. Paske hata kujibia Mungu hata kujibia na ya kontrole roho yako. Hii niko nakwambia njoo kweli. Hii njoo kweli ya msalaba. Hii njoo kweli yenye Mungu anataka ujue. Juu Mungu abadilishe historia ya maisha yako.
Amen.
Ifo ajirasire kama roho yako iko tayari.
Amen.
Watumishi, juu Mungu aweke roho yake ndani yenu na awapatie macho ya kuona. Ifo ajue kama saa unaanza tabiri hautadharau shemasi. Vile niko nakwambia njoo kweli. Huko mtu mwingine Mungu akiangalia roho yake anasema huyu umabakie mwa hii dimension. Parce que nikimpandisha tu kidogo maana yake ataona wale wenye biko chini yake wote habana Mungu. Sasa Mungu akiona vile anakuacha unabakia na ile statistike moja. Ndio watu watakuwa nakuja nyuma yako wanabarikiwa. Lakini wewe uko tu vile vile. Lakini mimi nataka uambie Mungu, hata ukinibariki nabakia mwaminifu kwako. Hata ukiniinua nabakia mwaminifu. Ukinipatia hii ndoa yenye niko natafuta nabakia mwaminifu. Ukinipatia hii kazi yenye nilikia tafuta hapa ku CPD nakuwa nakufanyizia moya ya kumi. Ukinifungulia hii mlango yenye nilikia kuambia unifungulie, nafanya sadaka ya shukrani na ndakuwa naombea pale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.